Mwanadada Sitti Mtemvu ambaye alikuwa anashikilia taji la Miss Tanzania kwa mwaka 2014 na baada ya hapo kukumbana na misukosuko kutokana na tuhuma za kugushi umri wake, leo hii amewasilisha barua ya kujivua taji hilo kwa kampuni ya Lino Agency yenye dhamana ya kuandaa mashindano hayo. Mkurugenzi wa Lino Agency ambayo ndio inaandaa Miss Tanzania, Hashim Lundenga, ameiambia E-Newz kuwa Sitti kwa matakwa yake mwenyewe amewasilisha barua hiyo ambayo wao wameipokea, hatua ambayo inamfanya mrembo aliyekuwa anashikilia nafasi ya pili katika mashindano hayo, Lilian Kamanzima, kuchukua nafasi hiyo na kuendelea kama Miss Tanzania sasa.
Miss Tanzania hajavuliwa taji. Tanzania ameamua kujiuzulu, ameamua kuacha kuwa na taji. Ameandika barua yeye mwenyewe, sio kwamba sisi tumemvua wala chombo chochote. Ameandika barua ya kujiuzulu kuendelea kuwa na taji. Kama ilivyo kwenye taratibu zetu, mshindi wa pili ndo anakuwa na taji. Mimi nachukua kama hatua ya kishujaa, ni mwanamke shujaa, kavumilia, kaona kwamba ni afadhali nijivue. Nafikiri ni shujaa sana, amejitahidi sana na iwe somo kwa wengine. Hapana, taratibu zetu zinasema tu kwamba akishindwa kwa namna yoyote, ama kwa ugonjwa ama kwa namna yoyote, mshindi wa pili ataendelea, sio kukabidhiwa tena, ataendelea, atarithi shughuli za yule Miss Tanzania. Ndivyo inavyozungumza, si kwamba atakabidhiwa taji, anarithi moja kwa moja.
Mbunifu mitindo ya mavazi kutoka nchini Australia, Martina Resman, pamoja na timu yake wameweka wazi kuwa mitoko ya mavazi ambayo wataileta katika jukwaa la Swahili Fashion kwa mwaka huu itagusia zaidi wanawake na ikitumia zaidi materials ambayo ni ya kitamaduni na yenye rangi za kuonekana zaidi. Martina amesema kuwa amevutiwa sana kushiriki katika maonyesho ya Swahili Fashion Week yatakayoanza tarehe 5 mwezi ujao kutokana na umaarufu wake, na vile vile akaweka wazi kuvutiwa sana na mitindo ya ubunifu ya Ann Kiwia kutoka hapa nchini, na hapa anafunguka zaidi mwenyewe.
Well, we are based in Dar es Salaam, half of it. The other part is in Austria. So that's why we thought it's better to start here with the Swahili Fashion Week and present our dresses here as well, to show the connection of the two continents, basically, because with our dresses, the patterns are mixed from Austria and some patterns are Tanzanians. So by this mixture, we make this unique connection, basically, of the two continents. And so we decided to start here on the African continent with the presentation, and then that will follow in Austria as well. These are wax prints from Tanzania, Ghana, Cameroon, Mali, and did I already mention Ghana? Yes, I guess so. Then the other part is Austrian. That's also get very, very classical patterns for traditional dresses, and it's all cotton or linen cotton mix. So from the designs itself, it's a mixture of a very traditional dress. It's the first collection we have in this section, and it's only female dresses. But they are very happy and very, how to say, they are very bright in their colors. Now, of course, we have one, or my personal favorite one is Ann Kiwia. I'm even wearing one of her shirts right now. Hamna chai labda kahawa. Since I live in Tanzania, for me this is very important because you're often connected with corruption. And Hamna Chai says there is no chai for you today. And Labda Kahawa is more or less the twink with the eye to say, well, you know, we can still talk about it, but I mean, I'm not supporting corruption anyway.
Msanii wa muziki mwenye historia nzito katika game ya muziki wa Bongo, Mr Nice, amesema kuwa kwa sasa lengo lake kubwa katika muziki ni kusaka pesa na heshima pekee, na umaarufu si kitu tena kwake kwa sababu alikwisha upata katika kiwango cha kupitiliza. Mr Nice ambaye yupo katika mchakato wa kuachia rekodi mpya na maalum kwa ajili ya kuwaheshimu wanawake, amesema kuwa licha ya mtazamo wa tofauti ambao watu bado wanao juu yake, yeye anashikilia rekodi ya kuwa msanii anayefanya show nyingi zaidi nje ya nchi, akiwa anatarajia pia kuwa msanii wa kwanza kabisa wa Bongo Flava kwenda kufanya show katika bara la Australia.
Kweli mimi kuhaso kurudi kwenye game sihaso sana, kwa sababu mimi kama niko kwenye game, na kama unavyojua zamana, mimi nimekuwa na show lukuki nje ya nchi, na mimi siku hizi ninachoangalia zaidi ni pesa, sio umaarufu, kwa sababu kama ni umaarufu bwana, mimi nishapata umaarufu mpaka ukatukuka, unajua mpaka ukapitiliza ule umaarufu. Kumbuka hata kabla sijapata ajali nilikuwa nimetoka nchini Denmark na nilikuwa nimetoka nchini Mexico pia. Kuna safari ya Germany ambayo imekwama hapa katikati kutokana na hali halisi ambayo niko nayo sasa hivi. Pia Mungu akijalia, tayari nina show, nitakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania wa Bongo Flava, nitakuwa tena ni msanii wa kwanza kukanyaga bara wa Australia kwenda kufanya show. Hakuna msanii yoyote wa Bongo Flava ambaye kukanyaga Australia kwenda kufanya show, labda kama alienda kutembelea ndugu. Kwa hiyo bana, utaona ni jinsi gani mimi ninavyojaribu kutafuta heshima na pesa, si kutafuta umaarufu. Umaarufu umekuwa yani mpaka sasa hata nimeanza kuona ni kichefuchefu kwangu, hauna kazi tena umaarufu.
Kikakosa mwisho shirisikia. Wanasema eti mimi ni bure kabisa, siwezi kuwa nawe, natoka Mathare.
Uri umuntu mwiza naho bakulabikinige Imana irakubona wonu mwami wacu Mungu anakuona, juhudi zako anaziona, hamninyimi usingizi mnaokesha na kuombea wenzenu wapatwe na mabaya, hamridhiki na mkipatacho, shukrani zenu za punda, Mungu anawaona. Mimi nimezoea kulipa wema kwa ubaya au vipi bana? Sijazoea kulipa ubaya kwa ubaya wala wema. Yaani chozoea nimezoea ili nilipe wema kwa ubaya. Wewe kama umezoea kulipa ubaya kwa ubaya unafeli, natakiwa ulipe wema kwa ubaya. Usiishi yani kwa past yani. Don't live in past. Yani kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mpya au vipi bana? Hala 5 Channel Ngovo.
Okay, moja kwa moja ni time ya Hala 5. Naanza na wa kwanza kabisa, anasema it's me Aisha Ramadhani from 77 Maonyesho. Napenda kuwapa Hala 5 wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla na wote wanaonifahamu. Chezea E-Newz wewe utasanda. Hello, naitwa Moody Best kutoka Isevya Tabora. Napenda kutazama EastAfricaTV. Amani kwa crew nzima ya Wajanja Classic Team Media, Stanley Mwani, Obi the Teng, Samuel Maona, Otto Katembo, pamoja sana EATV. Hala 5. Ajeaje ndani ya tinga la kijanja wa kuitwa Rama Ngozi from Posho City Dodoma. Hala 5 kwa Waziri Delo, Kansanula, Rasan Lee, Young Mreno and Babe Kaila and Baby Baby Babe Kaila Hamis. Once again say Rama Ngozi over. Ndivyo anavyomaliza. Habari yenu East Africa, naitwa Suleiman ama ukipenda niite King Sule, nipo pande za Muheza Tanga TZ Mbaramo, nipo kwenye kideo right now na watch E-Newz ndani ya EastAfricaTV, pamoja tunawakilisha. Anamaliza na hala ndefu namna hiyo. Asante sana. Kama hivyo ndo tumemaliza mpango wa Hala 5 kwa leo. Picha na video safi kabisa kwa ajili ya mchongo uzi natumwa kuelekea enews@eatv.tv. Usisahau kufanya hivyo kila siku uweze kushine katika section hii hapa. More face, more flavor. I'm out of here.
Afrika bwana, naitwa Joram kutoka Moshi Majengo kwa Mtee, nikiwa na Watch E-Newz na mcheki Dominic Nyalifa Hala 5.
E-Newz.